Mheshimiwa Al Jazeera Salim ambaye ni mnadhimu kwa niaba ya viongozi wa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi. Anayefuata ni makamu mwenyekiti wa kamati ya matembezi akifuatiwa na mwenyekiti wa kamati ya matembezi. Tunaomba tusogee hapa ili tuweze kuharakisha zoezi hili. Wanayefuata kwenye vyeti nao ni kwa niaba ya watembeaji. Tunamuomba Innocent Masanja, Hija Bakari Hamidi na Fidelis Daniel muwe karibu. Anayepanda jukwaani ni mwenyekiti wa kamati ya matembezi ndugu Ramadhan Hassan Kapeto. Amefanya kazi kubwa sana, tunaomba tujipange vijana. Mwenyekiti wa kamati ya matembezi anapokea cheti chake na mkono wa pongezi kutoka meza kuu. Anayepanda ni Mheshimiwa Mrembo, karibu sana. Anapokea kwa niaba ya ZRB, Bodi ya Mapato ya Zanzibar. Huyu ni mneki, ni naibu waziri wa Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, na ni makamu mwenyekiti wa kamati yetu ya matembezi. Anapokea cheti pale kwa ukakamavu mkubwa kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Na anayepanda sasa kwa niaba ya vijana wa matembezi ni Innocent Masanja kutoka mkoa wa Dar es Salaam, kwa niaba ya vijana wa bara waliovuka kutoka katika mikoa yote Tanzania bara, wameshiriki matembezi kwa ukakamavu mkubwa, kwa hamasa kubwa, na anapokea cheti kwa heshima kubwa sana kwa niaba ya vijana wa bara kutoka kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Huyo ni Innocent Masanja kutoka mkoa wa Dar es Salaam. Anayefuatia ni Hija Bakari Hamidi kutoka mkoa wa Kaskazini Pemba, anapokea pale cheti, naye anafika kwa ukakamavu mkubwa pia. Pokea cheti kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Na anayetufungia kupokea vyeti kwa niaba ya watembeaji ni Fidelis Daniel Fidelis kwa niaba ya vijana kutoka Unguja, naye ni mwenyekiti wa UVCCM Kusini Unguja, anapokea cheti kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunakushukuru sana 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 kwa zoezi hili la vyeti. DJ jiandae. DJ standby, DJ standby.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa kijana wako nimesimama kwa heshima kubwa, nikiwa mwingi wa nidhamu na utiifu mkubwa. Nikuombe hadhara hii ya vijana, tuko tayari kukusikiliza wewe, kupokea maelekezo yako wewe. Kwa heshima na taadhima, naomba sasa nikukaribishe ili uweze kuzungumza na vijana wako. CCM oye!